Za kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Za kichawi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu yuko kinyume, Mungu yuko kinyume na washirikina tangu sasa.
Mungu yuko kinyume. Mungu yuko kinyume na ushirikina. Moto, naita moto, naita moto.
Mtazamaji wa GMTV, na hapa nipo katika eneo la waathirika wa mawe, ambapo hapa niko na pasta kiongozi wa kanisa, yeye anafanya maombi.
Moto kutoka mbinguni. Moto unaozidi ule wa Elia. Ushuke ukalambe sadaka zao na madhabahu yao. Madhabahu ya kuzimu yanateketea, yanateketea. Wachawi wa anga hili wanateketea, wanateketea.
Sasa hivi ni saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki.
Wachawi wa maji ya chai, waredeko wanateketea, wanateketea.
Niko na pasta hapa, niko na kiongozi wa dini atazungumza hapa.
Ngome inatekeswa, wanatekeswa, wanatekeswa.
Habari yako?
Salama. Bwana Yesu asifiwe.
Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa saa hii, wanapigwa saa hii,
Amina, amina. Mchungaji nani au pasta nani?
Una?
Mchungaji nani?
wanapigwa saa hii. Ninapita na moto, napita na damu ya Yesu kwenye anga, kwenye ardhi,
Naitwa Mchungaji Zefania almaarufu Tanga Mwengema.
Ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka kuja kufanya maombi eneo hili sasa hivi?
waliokaa kwenye mashimo, napita na moto, napita na moto, waliokaa kwenye majalfa.
Sasa hivi ni majira ya saa 12 kuelekea saa 1 kasoro. Tupo hapa jijini Arusha katika wilaya ya Arumeru katika kata ya Kiwawa, eneo ambalo limeathirika waathirika wa kupigwa mawe. Wamekuwa wakipigwa mawe na watu wasiojulikana, wamepigwa mawe, haijulikani mawe yanatokea upande upi. Kwa hivyo sasa hivi kinachofanyika hapa ni maombi. Askari polisi wamekuja, wamepigwa mawe. Wananchi wapo hapo wamepigwa mawe. Imewalazimu wavae ndoo kichwani, wakina mama, wanawake, watoto, wanaume pia imewalazimu wavae helmet, kofia ngumu za pikipiki kwa ajili ya kuzuia wasipigwe vichwa vyao, wasipate madhara. Lakini pia taharuki hii imeendelea kwa wazazi ambao wamekuwa wakichukua watoto wao wakiwapeleka shule safely kabisa kwa ajili ya kuhakikisha wanaondokana na haya maswahibu, wanaoepusha na haya maswahibu ya kupigwa na mawe. Na mimi hapa nipo katika kata ya Embaseni. Embaseni ndo nipo hapa na watumishi wanafanya maombi, na nitafanya nao mahojiano mawili matatu wakizungumzia nini hasa kimewasukuma kuja kufanya maombi. Habari yako kiongozi?
Salama, habari ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Unaitwa mchungaji nani au mtumishi nani?
Naitwa Mtumishi Zefania Jonas Molele au maarufu kama Nabii Tanga Mwengema. Nafikiri kwenye mitandao mmeona ile jeneza lile nimelichoma pale na nikaila na ndizi pale pale, kwa nilikuwa ni mwezi kama huu huu.
Tuanzie.
Kwa hiyo sasa toka juzi leo tukaamua tuje tufunge vyombo kabisa, na jana nimefunga rasmi kwamba hakuna jabali litakalopiga, hakuna chochote kitakachoendelea, na ni shwari kuu. Na mimi natoa wito kwa kila mchawi, tuko hapa masaa kadhaa, tumetoa masaa matatu ili wajisalimishe wenyewe. Ezekiel 13 mstari wa 20, Biblia inasema Mungu yuko kinyume na wachawi, Mungu yuko kinyume na irizi. Shetani, kama nilivyosema katika klipu ile iliyopita ya mwaka jana, mwezi kama huu huu, yani tuko hapa kwa ajili ya kuwaondolea wananchi hofu. Isaya 41:10 inasema usiogope, usiogope. Na Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo shetani hana lolote wala hana chochote. Kama jeuri atupe jiwe hapa. Na hana jeuri, mimi najua. Kwa sababu wao wenyewe wananifahamu. Wachawi wanakuja wanajisalimisha pale kanisani, wanaleta mafisi, hao ni wana maombi wangu, wanaleta mafisi, wanaleta matunguli, mavichwa, matakataka mingi. Kwa hiyo tumemwona Mungu na amekuwa akinitumia kwa kudhihirisha nguvu ya Mungu na kuharibu utawala wa shetani. Na nataka niwaambie Watanzania wote, shetani hana nguvu.
Sasa mtumishi hapa kidogo, je, mmejaribu kulifuatilia swala hili kisayansi kuona labda ni volcano, dalili zinatokea, lakini nyie mmeamua kulichukulia katika mlengo wa kishirikina zaidi? Mmefuatilia hilo?
Hili tumelifuatilia kwa kina sana. Kwa sababu volcano, kwanza kijiografia hapa.
Kwa sababu kuna mlima Meru hapa karibu.
Kuna mlima Meru hapa, lakini kijiografia yani hichi hapa sio. Na jabali haitoki huku. Jabali inatoka huku, mara itoke huku, mara itoke huku, mara itoke kwa mtu, yani ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kama ingekuwa imetoka na volcano, unajua maana na wewe umesoma soma, si ndio? Haianzi na tujabali tu moja moja. Na volcano ikitoka hapo inakuja kama uji. Si ndio bana? Kisayansi sasa inatokota. Kwa hiyo ikikuangukia maana yake umeungua. Hii ni nguvu ya giza, nguvu ya ushirikina. Mimi ni mzoefu hapa Arumeru, mimi najua watu wanafuga fisi. Hata juzi nimemlamba fisi mmoja mshale hapo kanisani, akasepa, akagongwa na gari, imeandikwa Maden Mbise. Sawa bana? Kwa hiyo hii ni ushirikina moja kwa moja.
Na Mbise ni koo za Kimeru.
Ni koo za Kimeru, huo ndio ukweli. Sawa sawa bana. Kwa hiyo lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwanyamazisha na kuwashusha chini ili jina la Yesu likapate kutukuzwa na likapate kuinuliwa.
Wito wako wewe kama kiongozi wa kanisa kuhusiana na hili jambo limeleta taharuki kubwa sana kwa wananchi, wito wako ni upi?
Yaani wito wangu mimi nasema kama nilivyonukuu Isaya 41 mstari wa 10, msiogope. Hii ni vita vya kiroho. Na mara nyingi nasema ukitaka kupigana vita vya kiroho, ukiingia tu mwilini umefeli. Vita ya rohoni ni ya rohoni. Ndio maana nasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kuanzia wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Anasisitiza akasema, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzishinda ila za shetani, mishale yote yenye moto. Yaani hapa sasa hivi unapoangalia hakuna atakayevaa ndoo kuanzia leo. Kuanzia leo na kuendelea milele na milele. Leo ni shwari kuu. Na nimetoa tangazo hapa. Nimetoa masaa matatu. Masaa mangapi?
Matatu.
Kule kwa Ugoro kulikuwepo na mganga mmoja. Yeye alikuwa akihitaji mke wako, anaitwa Lendeian. Alikuwa akihitaji mke wako anakuambia nenda kanitie mkeo. Ukikataa kesho mkeo amekufa. Nilikuwa nafunga vyombo kama hivi. Akaanza kushindana na mimi. Alivyoshindana na mimi alikufa amepezawadiwa blanketi tengeru, hana macho wala hana nguo, hana chochote. Maana alikuja kanisani kule na tawi langu kwa Ugoro kule. Alikuja kanisani anataka kutoa amri eti asikilizwe yeye. Nikamwambia wewe sio balozi wa nyumba kumi, sio mwenyekiti wa kitongoji, wewe ni mganga tu kama mganga mwingine. Na amekufa kifo kibaya. Na sio huyo tu. Na sio kama nawatishia wachawi wa hapa, mnapata kweli kichapo. Yaani hapa Imbaseni watapata kichapo kweli. Hebu wote tuseme amen.
Okay.
Sema amina.
Okay.
Sema amina.
Okay, asante sana mtumishi, naomba niongee na mama hapa.
Karibu.
Mama, habari yako?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka sasa hivi kuja kwenye maombi hapa dada Grace?
Nimesukumwa manake mimi ni mshirika. Kwa hiyo mtumishi alivyosema kwamba tuje kwenye maombi, maana unajua shetani kazi yake ni kutishia watu. Na shetani hana mamlaka. Iko mamlaka iliyoko juu mbinguni ambayo ndio tunayoiamini. Kwa hiyo tumeona tuje tuwawape wenzetu nguvu kama neno la Mungu linavyosema la Isaya 41:10 kwamba tusiogope. Kwa hiyo tunataka tuwaambie kwamba wasiogope, maana iko mamlaka iliyoko mbinguni. Na uchawi hauna nafasi, neno la Mungu likiwepo. Neno la Mungu ni la kweli na amina.
Je, ilikuwa ni utaratibu wenu kuja kufanya maombi hapa leo jioni kama hii au imekuja tu kutokana na haya majanga?
Ni utaratibu wetu. Ndio.
Wewe wakati watu wanapigwa mawe ulikuwa wapi? Hii situation ilikukuta wapi?
Nilikuwa niko kanisani nikasikia. Kwa hiyo tukasukuma tuje tuombe.
Kwani hayo mawe yanopigwa ni ya ukubwa gani? Mfano wake ni kama mfano upi yani hapa kati ya haya unaweza ukatolea hapa?
Hata madogo kama haya, kwa mfano kama hili. Kama hili, mengine makubwa. Sasa waweza ukasema kwamba haya mawe eti ni kwamba ni volcano imesababisha. Sio kweli. Kama haya. Huwezi ukasema kwamba ni volcano eti imetoka Mlima Meru.
Volcano
Sio kweli.
haiwezi kusababisha volcano.
Haiwezi kusababisha.
Kwa hiyo haya kuna uwezekano kuna watu wanashika wanapiga watu. Kuna uwezekano?
Hili limetoka Meru hili kweli?
Mtazamaji wa
Hili ilipiga gari ya mtumishi mmoja.
GMTV, mawe ni kama haya. Hii ndo design ya mawe ambayo yamekuwa yakirushwa huku. Tu watu wamehisi ni volcano, ile fault ya volcano na nini, lakini sio. Ni mawe ambayo mtumishi anaweza akasema kwamba ni mawe ya
Hii ni ya kishirikina tupu.
kishirikina tu.
Hii ni ushirikina. Lakini tumekuja hapa leo kwa ajili ya kufunga kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 18, tutakachokifunga duniani imefungwa na mbinguni. Na natia wito pia kwa makanisa ya hapa, yaani wawe na uamsho, maombi kwa wingi ili waliteke anga. Tumekuja kwa support tu, wakifanya mchezo tutakuja kufungua kanisa huku.
Shukrani. Labda pia nipo na kaka hapa. Kaka sogea hapa, kaka sogea hapa, sogea hapa. Habari yako? Kaa hivi kaka.
Nzuri.
Angalia kamera. Usiogope, usiogope. Tazama kamera, be free. Habari yako? Tazama kamera.
Nzuri kaka.
Huyu hapa yupo kazini, ametoka kazini, inaonekana anafanya kazi ya gereji au kazi ya ufundi wa magari, lakini pia yeye amekuja kujumuika kwenye maombi kutokana na taharuki ambayo imetokea hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Yohana.
Yohana, umesikia mawe? Habari ya mawe umeisikia?
Ndio nimesikia.
Yalikupata, yaliwahi kukupiga au umeyaona tu yanapiga watu?
Ashanipiga hadi mimi, ashapiga watu wengi sana.
Hujavaa helmet Yohana, vipi uogopi mawe na ndo muda huu?
Mimi namwamini Mungu, siwezi nikavaa hiyo kitu eti.
Unawaambia nini sasa wazazi na watu wengine ambao wanaishi hapa kuhusu ile swala la mawe?
Mimi naambia tu wazidi kujikinga na kumuomba Mungu. Inaweza ikapungua hii kitu.
Asante sana. Mtazamaji wa GMTV, sisi bado tumepiga kambi hapa Arumeru. Tutakuletea mwanzo mwisho kinachoendelea hapa ambapo wananchi wamepigwa mawe, lakini mtumishi ameshazungumza akasema kwamba Mpaka sasa hivi ni siku ya tatu wamefanya maombi, hamna chochote. Jana hakukuwepo na mawe, mpaka sasa hivi tunaongea saa 12 kuelekea jioni saa 1 hapo hakuna mawe, ambayo ilikuwa ni muda sasa wa watu kupigwa mawe, kuvaa mandoo, kuvaa makofia na tahadhari. Mpaka sasa hivi hamna ambacho kinaendelea, na endelea kuwa karibu na GMTV kwa update ambazo tunazifanya kutoka Arumeru. Tumefunga safari kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, tumekuja kukuletea kile ambacho kinaendelea hapa Arumeru. Matukio mengine yote ambayo yanaendelea, endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu, tunatumia GMTV. Mimi ni Amedeo Sisomi.